Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya Yanga kuelekea michezo ya ngao ya jamii. Tutaangazia kuhusu usajili wa nyota mpya Hafiz Konkoni, bila kusahau tutapata maoni ya mashabiki kuelekea ngao ya jamii.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Tuanze kutazama maandalizi ya Yanga kuelekea kushiriki michuano ya ngao ya jamii ambayo itafanyika jijini Tanga kuanzia Agosti 9 mwaka huu, ikishirikisha timu 4 ambazo ni Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports, Azam FC na Singida Fountain Gate FC. Yanga yenyewe itacheza mechi yake Agosti 9 mwaka huu dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi kipo katika maandalizi kabambe ambao utakuwa ni mchezo wa aina yake ukizingatia upinzani wa timu hizo mbili kwa siku za hivi karibuni. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shaban Kamwe amesema kambi ya wanajangwani mpaka sasa inaendelea kuelekea michezo ya ngao ya jamii.
Kambi namshukuru Mwenyezi Mungu inaendelea vizuri pale Avic Town, squad yote ya Young Africans iko pale chini ya Master Gamondi, mazoezi yanakwenda vizuri. Weekend kidogo tulipata mchezo wa kirafiki, na nichukue fursa hii kuomba radhi ndugu zetu Magereza Dar es Salaam. Haikuwa dhamira yetu kuwaangushia kipigo kikubwa namna ile, ni mambo ambayo Gamondi anayaandaa kwa maana ya kutrain vijana kuwa na uchu zaidi wa kufunga, na bahati mbaya mfano ukawa wao, na kwa ambao walifuatilia ile mechi waliona kabisa licha ya Magereza kupigwa 10 bado man of the match alikuwa goalkeeper wa timu ya Magereza. Hiyo ni ishara kwamba timu ya Gamondi, Yanga mpya inayokuja, goli zitakuja kama mvua. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wako na ari kubwa, tunaisubiri kwa hamu kubwa sana ngao ya hisani pale Tanga kwenda kucheza hiyo michezo ya nusu fainali, na inshallah tukishinda tuende hatua ya fainali. Mashabiki wa Young Africans sidhani kama wanahitaji faraja kutoka kwa afisa habari. Mashabiki wa Young Africans wanahitaji furaha, mwendelezo kutoka tulipoishia msimu uliopita kwenda msimu huu unaoanza. Na hiyo furaha inaletwa na wachezaji wetu, inaletwa na benchi letu la ufundi. Tulichukua treble last season na hiyo treble ngao ipo. Kwa hiyo tunakwenda Tanga kuanza kutetea tena mataji yetu ya msimu uliopita, tukianza na hilo taji la ngao. Msimu huu uzuri ni kwamba kuna mechi ya nusu fainali, kuna mechi ya fainali. Na hii timu nne zinazokutana pale Tanga ni timu zinazowakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Miaka ya nyuma ulikuwa una mkanda mmoja kwenye ngao, mwingine anabakia na mdomo kwamba wewe unamweza huyo tu vipi. Msimu huu umetusaidia sana TFF. Unapata nafasi ya kucheza na mmoja, unamalizana naye, unacheza na mwingine, na Dar es Salaam ukiwa umenyamazisha midomo watu wote kwamba mimi nimemfunga huyu, nimemfunga huyu. Ndio kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanakitarajia kutoka timu yao msimu ujao, na naamini inshallah tutakwenda kukitimiza pale Tanga.
Go, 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 go. Yes, yes. Yes.
Mpaka sasa hivi orodha yote ambayo kocha Miguel Gamondi aliipendekeza kwa ofisi ya mtendaji mkuu tayari yote imefanyiwa kazi. Sina taarifa official kutoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu ambayo ameniletea kwamba tumeshafunga usajili, lakini taarifa alioniambia target zote ambazo mwalimu alizihitaji tayari tumeshazikamilisha na wapo Avic Town. Kwenye football hasa hasa dirisha la usajili lolote linaweza likatokea wakati wowote. Kwa hiyo inakuwa mgumu kusema tumefunga usajili mpaka hapo bosi wangu Andre Mtine akinipa hiyo taarifa kwamba sasa tumeclose usajili. As long as dirisha lipo wazi bado na taarifa sijapewa, maana yake Tumefanyia kazi mapendekezo mwalimu aliyoleta. Hayo mengine yanaweza kutokea wakati wowote ambao yapo nje sasa ya uwezo wangu kuyasemea. Michezo ya kirafiki tutakuwa nayo, tunasubiri kupata taarifa kutoka kwenye idara yetu ya mashindano, kwa sababu yenyewe ndio inawasiliana moja kwa moja na benchi la ufundi kujua tutacheza lini michezo ya kirafiki na tutacheza na mpinzani gani. Taarifa ya awali ni kwamba tuna michezo mingine ya kirafiki miwili ambayo ilidokezwa na meneja wa timu, lakini bado haijakuwa confirmed kwamba ni lini na ni mpinzani gani ambaye tutacheza naye. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, training bado inaendelea, tutakuwa na mechi nyingine za kirafiki hivi karibuni. Tutawatangazia pia wapinzani tutakaocheza nao, na mimi watakuwa wapinzani kweli, wapinzani ambao watakuja kutupa ushindani mzuri kujiandaa na msimu unaofuatia. Sisi hatusingetamani kucheza na timu ambayo inakusanya pia na HR kwenye kikosi chao kimoja, inakusanya na mameneja rasilimali wengine, sijui mameneja wa mikopo wanaingizwa kwenye timu alafu mnawafunga, inakuwa kama story kubwa. Sio nataka kucheza na wapinzani kweli ambao baada ya mechi mnasema yes, tumepima squad yetu, tumepima level intensity ya timu yetu, tupo tayari kwa mashindano. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tutachukua training kweli za mechi ya kirafiki, wapinzani kweli, na hizo mechi zitamalizika dakika 90. Hamna ambaye atasusa baada ya dakika 60 akatoa timu. Cheza mechi kweli na utafika mpaka dakika 90 inshallah.
Kambini wachezaji wa Yanga wanajifua vilivyo kuelekea ngao ya jamii, na hapa wanaeleza namna walivyojiandaa.
We've been working very hard and the players are looking very sharp.
Tumekuwa tukifanya kazi kubwa, wachezaji wanaonekana wako haraka na tuko katika umbo zuri na tunasubiri tuanze kucheza na kuanza na ngao ya jamii.
We just get started. Starting
Tupo vizuri kwa kushinda na tutawashangaza.
We're not focused on them, we're just focused on us, doing a good job, getting ready and fit physically and otherwise.
Hatuwatazami wao, tunajitazama sisi. Unajua kuwa tumefanya kazi nzuri, tupo tayari kiakili, kimwili na vinginevyo.
And we'll just see on the day.
Unajua tunasubiri siku ifike, tumejiandaa vizuri kimbinu na kimwili, kwa hiyo itakuwa mchezo mzuri na tunatazama kushinda.
We are well prepared, tactically,
Unajua nimejifunza popote tunapocheza ugenini wanakuja watu wengi.
so yeah, of course.
Tunahitaji waje wengi kutupa hamasa.
I learned that, whenever we play away, they come in numbers.
Wao ni wachezaji wa 12 na itakuwa ni mtoko mzuri.
And I'm just pleading with them to come in numbers and be behind the boys because we need them. They are our 12th men. And yeah, it's going to be a very good outing.
Kwa yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi haya ambayo tunayafanya. Of course kama unavyojua mwalimu ni mpya, lakini namshukuru Mungu kwamba kaunga vizuri na sisi tunaenda naye vizuri na sisi kama wachezaji tunafurahi kufanya naye kazi. Lakini kikubwa maandalizi yako vizuri, nadhani tunapokea maelekezo kutoka kwa technical bench kuelekea katika mchezo wetu wa Ngao ya Jamii siku ya tarehe 9, tarehe 8 ya of course na Azam FC. Haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu ukizingatia na wao wamejaribu kufanya usajili, wana maingizo mapya, lakini na sisi pia tuna maingizo mapya na maingizo yetu of course yamekidhi matakwa yale ambayo of course technical bench ilikuwa inahitaji kutokana na mapungufu ya watu walioondoka. Kiukweli tumejiandaa vizuri na tuko vizuri na tuna morali nzuri kuelekea katika mechi ya Ngao ya Jamii, lakini pia na maandalizi kwa ujumla katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itaanza tarehe 15 mwezi wa 8. Of course kila kitu kiko vizuri, nadhani baada ya kumaliza Ngao ya Jamii tutarudi katika kujiandaa katika, nadhani kutakuwa kuna mashindano ya kimataifa, then tutarudi katika Premier League. Lakini kwa maandalizi yanavyokwenda na mwalimu ambavyo anatujaribu kutuweka, of course tuko vizuri na tupo tayari. Mechi haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu ukizingatia of course tunapata sana matokeo tukicheza na Azam FC na kuzingatia mchezo wa mwisho wa finali tuliwafunga. Kwa hiyo naamini nataka kujiuliza kwa mara nyingine. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa mchezo mgumu. Lakini kipimo rahisi cha nyinyi kwamba mmejiandaaje na mko vipi na mnahitaji kuwa mabingwa, of course mechi kama hizo ndio zinazotupima na sisi kama wachezaji tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo huu.
So far, the preparations are going on well. I think we had a short time to gel as a team, but so far so good. I think we are understanding the new coach's philosophy, and I feel we are ready to play the Community Shield first match, semi-final. Well, as a striker, you want to score every game. The goal is always to try and score every game. So definitely I'm looking forward to playing. And in my heart and in my plan, I'm planning on scoring. So that's what I can say. Yeah, one thing I can say, the fans are amazing. They give us the best support. And I think they give us the energy. Throughout last season, they gave us the energy to reach as far as we went. And now we need more. We need double their support also. And we also promise that even us as players, as a team, we're going to put double the effort.
Kocha Gamondi naye hayupo nyuma, kwani anasema ana shauku ya kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo kwake inakuwa kipimo cha kwanza kikubwa huku maandalizi kuelekea msimu ujao yakiwa yanaendelea. Mpaka sasa kocha Gamondi ana rekodi ya kuhudumu mechi moja tu ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs na kupata ushindi wa bao 1-0.
I'm happy with the way we working, we training very hard. I think we have a lot of
Nafikiri tunafanya vizuri. Ninafurahishwa jinsi ambavyo tunafanya kazi na kujituma katika mazoezi.
especially the fitness level. We try to put all the players in the same level.
Naweza kufikiria kuna sehemu chache ambazo tunaweza kuziboresha, hususan hali ya kimwili ya wachezaji.
We receive some players late and it's not in the same level with the players.
Tunahitaji kuweka wachezaji wote kwenye hali moja ya kimwili.
We started to work in the tactical side as well, to play the system, how we going to play.
Tumepokea wachezaji ambao wamechelewa na hawapo hali sawa ya kimwili na wale waliopo. Hivyo tunaanza kufanya kazi kwa mbinu ili kuwaweka wachezaji wote katika mfumo ambao jinsi gani wataweza kucheza.
But we are very satisfied and very happy with the players and the commitment for the players and the training and the discipline as well.
Lakini kiukweli naridhishwa na ninafurahishwa sana na jinsi wachezaji ambavyo wanajituma na kujitolea, lakini pia wanajifunza na nidhamu yao imekuwa ni kubwa zaidi.
Last season was last season, it's the past. We need to looking forward always. The most important is today and tomorrow.
Msimu uliopita ni msimu uliopita.
What happened last season, I told the players always was fantastic what they do,
Tunahitaji kuangalia mbele. Siku zote jambo la muhimu ni leo na kufikiria kesho. Kilichotokea msimu uliopita, nimewaambia wachezaji, ulikuwa ni msimu mzuri na walichokifanya ni kizuri zaidi.
very well, but it's the now we start I think giving us improve is another thing.
Lakini ni historia tu. Kwa sasa tunatakiwa kuanza msimu mpya kwa sababu Yanga wamebadilisha kocha na pia wamebadilisha wachezaji.
Yanga change coach, Yanga change coach, some player as well.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mpya.
It's a new start.
Usifikiri kuwa tutaanza kucheza upya, lakini ninafurahia mawasiliano mazuri kwangu na kuanza msimu mpya.
And we hope we start in a good way, but don't thinking,
Kwa hiyo tutacheza kwa ubora ili kuwa timu bora kwenye ligi.
to thinking we starting to no?
Hilo ndio la muhimu.
And for sure, maybe we will make some mistake.
Yanga ni timu kubwa. Haijalishi tumeshinda au hatujashinda.
We are not ready yet, but we will put our best
Siku zote hii ni timu kubwa. Kwangu haijalishi. Nina imani tutashinda michuano ya ligi na tutashinda michuano ya ligi kuu ya mabingwa.
very good performance. The Community Shield for me is a good test for starting the season.
Kwa uhakika mashabiki watakuja kuiunga mkono timu na sisi tutajitoa kwa kila hali katika michezo yote, kwa sababu katika mpira kuna njia nyingi za kushinda.
Very best test. You can play two games. They play the four best team in the league, and this is very important.
Unaweza kushinda hata kwa bahati, lakini ukicheza kwa muda mrefu utapata ushindi, na hii ndio falsafa yangu.
And this is my philosophy, and I hope people can enjoy the game, and if we can maybe
Nina imani watu watafurahia mchezo na tunaweza kushinda. Pia niwashukuru mashabiki kwa sababu wameonyesha moyo wa mapenzi ya ajabu kwa klabu. Wakati mwingine nawaambia wachezaji, unaweza kuwa na utendaji wa kawaida lakini unahitaji kujitolea kwa sababu tunaungwa mkono na mashabiki wengi na hii ni timu kubwa.
to say thank you very much to the fans, because the other day was fantastic. And always I say, these fans, they are unbelievable, how they love the team.
Kwa hiyo tunahitaji kupambana kwa moyo wetu wote ili kupata ushindi, na hilo ndio la muhimu zaidi.
And for that, I told the players sometimes you can have a bad, bad performance. It's normal, everything can play. But what you cannot miss is the commitment. Because we are supported for a big, big, big fans. It's a big club and we need to give all our best. This is the most important.
Kuelekea mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Azam FC Agosti 9 mwaka huu jijini Tanga, mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kupata ushindi katika mtanange huo uliobeba hisia kibao.
Tumeona vizuri hapo eh? Ataanza kufanyaje alipoishia, na tuna quality tumeongeza. Kina Hafizi Konkoni wako pale, umeelewa vizuri, kina Skudu Makudubela wako pale, umeelewa vizuri hapo eh? Kuna Zuazua, huyo Zuazua Zizu, kuna yao yao wako pale, kuna Kibabange ameongezeka yuko pale. Tuna quality baba. Baba, msimu sisi tuna quality. Umeelewa? Tuna nini? Msimu sisi tuna quality. Msimu nimekwambia kuna watu watachukua 10.
Kwenye maumivu tunachukua pilipili tunaweka tena kwenye kidonda, tunaendelea vile vile. Yaani sisi kwetu sisi ushindi ni kawaida, wala hata hatuna wasiwasi wala hatuna pressure na hiyo mechi.
Hapo pasua pasua mtu. Chumba geni hiyo.
Japo wenyewe wanasema wamesajili wachezaji wengi wazuri, wengi sana. Sisi tumewapa wale wazee, sisi sasa hivi tumechukua tena vijana kuanzia miaka 23. Unaona, mtu mkubwa pale ni mmoja tu, unaona, tofautisha na wao, umeona. Sasa sisi Azam haitusumbui. Si Azam tunaona kama vile mti umeupanda uani, unaenda unachuma matunda yako, unaingia ndani unakula. Umeona, sisi hatuna wasiwasi. Ndio zidi kuna mashabiki wengine wa Simba tunawasalimisha vipi, kama jamaa yuko nyuma hapo, tushamvalisha jezi ya Yanga, alikuwa Simba damu, sasa hivi kasharudi Yanga kwa sababu anaona maendeleo ya Yanga yalivyo.
Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwa majina unaitwa?
Kwa jina naitwa Ramadhani Asmani, mwenyeji wa Chambala hapa.
Chambala. Bwana, kwanza ilikuwaje kwanza mpaka umetoka Simba ukahamia Yanga?
Mimi bwana, ilikuwa timu yangu ni Simba, lakini kuanzia leo rasmi nimeamua kwenda Mwananchi oye! Mwananchi oye! Na ndugu yangu walio hata ndo alinibadilisha kunipa jezi hizi unazoziona, nyingine ninazo ndani, kwa hiyo nikaona moja kwa moja ningie Wananchi oye!
Sababu iliyokufanya uhamie katika kikosi
Sababu nimeona wenzetu wanafanya vizuri. Wenzetu wanafanya vizuri, si tumepoteana. Kwa hiyo kwenye sehemu yenye utamu Inabidi uende. Kwa hiyo nimeenda huko. Siwezi kurudi tena. Siwezi kurudi. Sasa hivi ni Yanga oye!
Wananchi unawaambiaje?
Wananchi tuendelee hapo Tanga, tutakuwepo, hata mimi nitakuwepo chumba geni hapo. Kunani kule kunaitwa.
Mashabiki wasio na wasiwasi kwa gemu ya Azam, kwanza ndio gemu nyepesi sana. Nilikuwa na wasiwasi kwenye finali mwenyewe, nilikuwepo uwanjani Tanga. Unaona? Na mwali nilimpokea Tanga. Unaona bwana. Kwa hiyo mechi ya Azam mimi sina wasiwasi naye kabisa. Mimi nitapiga goli mbili, tunamgoja wewe mnyama.
Mashabiki wa Azam unawaambiaje?
Watu washabiki wa Azam. Yaani mashabiki wa Azam wasema kwamba wamechukua makapi tuliyaacha. Sawa. Kwa hiyo jihadhari nao wale. Tukikutana nao wale kipigo tu. Tunawajua wale madhaifu yao.
Mimi kwangu mchezo huo unaokuja mbele yetu, mimi nauchukulia mchezo mmoja ambaye hauna pressure yoyote. Azam sisi tumeshazoea kumbonda tu kila siku, sisi ni kumbonda. Tukikutana naye kila siku sisi tunambonda na tunaendelea kumbonda. Mwanzo tuliishia pale na tutaenda kuanzia pale pale Tanga tuliishia na tutaanzia pale pale Tanga na kipigo kile kile. Safari mimi naona kama sio goli moja. Safari naona kama kuanzia goli tatu hivi kuendelea mbele.
Neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki.
Unajua mwanzo mimi bwana, mwanzo kikubwa kilichonifanya Azam niichukie zaidi kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto wangu anaitwa Faisali, nilikuwa mwenyewe namuita Feitoto. Lakini sasa hivi kutokana na yule mtoto katukera, hizi salamu mfikishieni, katukera, kaondoka kule. Na mimi yule mtoto wangu nimembadilisha jina, nitamuita Skudu Makudubela. Hivyo sasa. Na nina mpango mkubwa sana nikae chini nikabadilisha hadi vile vyeti vya kuzaliwa vote nibadilishe jina lake, nimuandike Skudu Makudubela.
Wakati huu ambapo usajili ndiyo habari ya mjini, Dar es Salaam Young Africans imemtakia kila la heri aliyekuwa mshambuliaji wake Fiston Kalala Mayele ambaye ni MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga kupitia meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe pia ametuambia ujio wa mshambuliaji mpya Hafiz Konkoni.
Tumesajili wachezaji kuja kuisaidia klabu yetu na wao kama wachezaji kutengeneza career zao kukua zaidi. Tulipofikia sasa hivi Young Africans ni platform kubwa ya wachezaji wakubwa wa Afrika kuja kucheza kuonekana. Wanataka kuitumia hiyo platform, ndio maana unaona imekuwa rahisi kwa Hafidh Konkoni kukubali kuja Young Africans, kudrop timu nyingine zilizokuwa zinamhitaji. Imekuwa rahisi kwa Max Nzengeli kukubali kuja Young Africans, kudrop interest timu nyingine zilizokuwa zinamhitaji. Maana yake umeona Young Africans ni platform nzuri ya mimi kwenda kucheza, nitapata training nzuri, nitakutana na walimu wazuri, uongozi utanisupport kwenye bonus zangu, nitakuwa motivated, nitacheza kwenye daraja kubwa, nitaweza kuperform vizuri na mwisho wa siku niweze kukua kwenye career yangu. Kwa hiyo sisi niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, hili tuelewane mapema. Hakuna mtu aliyemchukua sisi kuja kurithi vitu vya mtu fulani. Tumechukua wachezaji wetu wote kwa ajili ya kuja kuipambania klabu yetu na wao kutengeneza heshima zao, kutengeneza career zao. Fiston Kalala Mayele MVP wa ligi iliyopita, bwana senior kabisa mkandaji, ameondoka kwenye klabu yetu na klabu tumemuaga na yeye ameaga, mashabiki na viongozi. Ni biashara ya football imefanyika, klabu benefit kwenye hiyo transfer na yeye kama mchezaji amebenefit kwa maana ya career yake, pia financially. Kwa sisi tunamtakia kila la heri na tunamwambia bwana Mayele, anytime dirisha lipo wazi kurudi nyumbani, akijisikia anataka kurudi arudi. Hii ni Young Africans, ni timu ambayo kila anayepita anakiri kwamba anapita kwenye familia, hapiti tu kwenye timu ya mchezo wa mpira wa miguu, anapita kwenye familia. Kwa hiyo tumwambie bwana Mayele, mtakie kila la heri, aende akawakande vizuri huko Uarabuni. Uzuri kule tunaye ndugu yetu Himid Mao, atakuwa anatupa taarifa mikandaji kule, mikando kule inaendeleaje. Lakini kwa hapa Tanzania tumemchukua watu ambao wanakuja kufanya hiyo kazi hapa, kina Nzengeli wapo, kina Skudu Makudubela wapo, yuko pale Konki Master Hafiz Konkoni. Huyu ndio mchezaji pekee duniani ambaye alitambulishwa leo, kesho goalkeeper akaumwa. Hicho kitu inabidi ukielewe ndugu yangu. Tulimtambulisha Konki Master leo, kesho goalkeeper akaumwa. Na nikawaambia Watanzania, hata kama mimi ningekuwa ni goalkeeper, mtu anaitwa Konkoni, shuti lake itakuwaje unafikiri? Kama mtu jina lake ni Konkoni, shuti atakalopiga itakuwaje? Na mimi pia ningejivunja, ningeumwa. Kwa mimi nasema mwamba asilaumiwe, tukutane Tanga kwenye ngao ya jamii inshallah.
Kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga wiki iliyopita kilimtambulisha mshambuliaji mpya Hafiz Konkoni ambaye amekuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha wananchi. Meneja maudhui wa Yanga Priva Abiudi Shayo alifanya mahojiano na Hafiz Konkoni.
E bwana, mbele yako unayemwona hapa ni striker wetu mpya.
Anaitwa Hafiz Konkoni. I don't know if I spell it well. Konkoni, Konkoni, whatever.
Yeah, it's O O. It's Konkoni.
And
Not A. A is not there. It's O.
so it's Konkoni.
Yeah, Konkoni.
How excited are you to be here?
Very, very. It's an amazing feeling. It's not easy joining one of the best club in the continent. Yeah, I've followed Yanga for some times now. Even recently, their CAF Confederation Cup, I watched some of their matches, and yeah, I feel very excited joining this club. Yeah.
You excited? You say that you know that club have been reached the CAF finalist. Do you feel pressure joining a club that has a big ambitions? Imagine last season we were in CAF final, then it's actually that this season we want more. Do you feel pressure?
Actually, it's two, I mean, different aspect of it, because I have to feel pressure because one of their best strikers left this club, Mayele, and the supporters who are expecting more from me. But I'll just try to be Hafiz Konkoni because I cannot be Mayele. Yeah, also they should try to also, I mean, cope with Hafiz Konkoni, and as time goes on, I'll deliver for them. They should have patience. Everything will be okay. I've learned a lot, even though I was out for some time. Our league ended in June. Yeah, but because of the traveling issues, I'm a little bit, I mean, off. So, but it's not that I'm just coming in. So they should have patience for me. You could see that the yesterday training, today training, there's a fatigue in me, but I'm trying to cope. Yeah, but within 1 week, 2 weeks, I'll be fit, and I'll deliver more for this club. They should expect a lot from me, inshallah.
You have been playing in Europe, if I'm not mistaken, in Cyprus, then you came back to Beckham. Do you think you have so much ambitions to do better than what you have done before?
Yeah, it's true because yeah, I don't want to even lose my position in the Ghana Black Stars, because recently I had a call up to join the national team. So it's not easy because Ghana, we have a lot of talent. So being given that opportunity, it doesn't come easy like that. So I'm trying to work hard so that my name will still be, I mean, around the globe, so that I will end the national call up again to represent my country. So I'm very happy, but I wanted to achieve more with this club because this club is a great club with a lot of fan base. It's not easy. Even on my social media page, the way they are, I mean, even though I don't understand their language, but the expectation is high. But sometimes I go to bed, I say, no, I have to deliver. So I'm just putting all my effort to deliver. So they should have patience for me.
You have ambitions to be one of the best players in Ghana, as you said. Do you see that coming out from Yanga?
Inshallah, inshallah. Yeah.
You believe that Yanga will take you somewhere else? Why?
I know the expectation of this club is high, and looking at how the fans and they normal come to the stadium and how they support the team, if you put a little bit of effort, you move forward. Mayele come now, the whole of Africa, they are talking of Mayele, Mayele. And I think that this is a platform for me to work hard so that I also reach there somewhere, inshallah.
Bwana huyo ni Hafiz Konkoni, yeye amesema hajaja kuvaa viatu vya mtu, amekuja na viatu vyake, anataka kuwa mchezaji bora na naamini klabu ya Yanga inaweza ikamfikisha mbali zaidi. What was your reactions when the president or the CEO of the club sent you an offer that please, we want you to join Yanga? What was your reactions?
Oh, I will say, oh wow, because Yanga, I've heard a lot of Yanga and I watched their matches. Yeah, it was amazing feeling because I nearly joined an Al Hilal. And yeah, I nearly joined because of I have to come back because I said that Yanga is a very good club with I mean, a lot of, I mean, followers and all those things, and it will be a very good platform.
Really? How many goals do we expect this season? Last season you scored 15 goals.
Yeah. Oh, actually, as a Muslim, you can't predict what will happen in the future. Yeah, but for me, my ambition is anytime I get a chance, I always try to score goals, to take my team far.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inapanga kutetea mataji yake yote matatu iliyoyapata msimu uliopita.